Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru Sheikh Mbaraka Hamza kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu hiki.
Mashallah. Barakallah. Mashallah.
Niko katika kipindi cha utafiti mdogo baada ya dhahama iliyotukuta tarehe 29, 30 na baada tu ya uchaguzi kulitokea vurugu mechi kubwa sana katika nchi yetu, na wengi wetu tulishtushwa kwa sababu ni jambo jipya katika taifa, hatujawahi kuliona.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Miongo kadhaa haijawahi kuona kitu kama hicho.
Kabisa. Haijawahi kutokea.
Hata ukombozi wetu sisi aliofanya Mwalimu Nyerere akishirikiana na mashahe
Bila shaka.
enzi hizo, tulipata uhuru wetu kwa amani na kwa mazungumzo bila kumwaga damu yoyote.
Sana. Bila ugomvi, bila nini.
Sasa nikasema nianze kuongea na viongozi wa dini. Nimejizungusha, nimekutana na askofu. Leo nimebahatika Ijumaa Karim kama leo nimekutana na wewe Ijumaa Mubarak.
Jumaa Mubarak. Mashallah.
Sasa Sheikh Baraka, nataka unipitishe, unahisi lililotokea
Ndio.
tumefikafikaje? Maana ndo theme ya kipindi changu kwamba hivi tulivyo tumefikaje fikaje? Na unaponielezea unielezee wapi chombo cha serikali kimekwama, wapi chombo cha dini kimekwama, na wapi labda wazazi na jamii kwa ujumla.
Hata sisi wazazi, hata sisi kwa ujumla.
Tuachane na siasa. Mimi nataka tuachane kidogo, yani ili kulijua hili jambo tuzungumze kuweka uwazi kabisa.
Tuzungumze kinani halisi. Ndio.
Kwa hiyo inshallah, karibu, jisikie huru, uzungumze lolote unaloliona la kheri ili kuomboa taifa letu la Tanzania.
Barakallahu fik. Nashukuru sana. Bila shaka. Kwa kweli kila mmoja Bwana
Kasesela.
Kasesela, kila mmoja ametahayari kwa sababu hakuna alotegemea kama taifa hili kuna siku moja inawezekana ikatokea sintofahamu tena kutoka kwa vijana, tena vijana wetu wadogo tu. Hawa vijana miaka 5 iliyopita walikuwa watoto wengi.
Watoto kabisa, kweli.
Hawa watoto miaka 5 iliyopita walikuwa makanisani, kwenye vigango, kwenye nini.
Kweli. Kweli kabisa.
Hawa watoto miaka 5 iliyopita walikuwa madrasa.
Kabisa kabisa.
Mimi naomba nianzie huko.
Inshallah.
Kwa sababu hawa ni vijana wetu, ndio watoto wetu.
Yeah.
Mimi Bwana Kasesela ninaye kijana amemaliza yudo mwaka juzi,
Ndio, ndio.
ana miaka 27.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo umri ambao watoto wengi tumeona juzi wakifanya fujo. Ingawa alhamdulillah kijana wangu hakuwemo.
Hiyo kheri na wewe.
Na hiyo nafikiri tutaiangalia kwenye mazungumzo yetu, imekuwa kuwaje, vipi, imekuwa amenusurika vipi kutokuwemo.
Kuto kuingia kwenye mkumbo wewe.
Ndugu watazamaji, ni kwamba mimi sianzi kwa kuilaumu serikali.
Naam.
Sitaki kwenda huku na ni kulaumu kwanza serikali. Mimi nitaanzia kwenye, kwa sababu hawa watoto ni wa kwetu sisi wa Tanzania.
Naam.
Kuna neno wakati tunaingia Bwana Kasesela unaambia wa China wanawalea watoto wao kuwa na confidence
Discipline na confidence.
tangu wadogo. Mtoto mama naomba ice cream au naomba hivi, jiamini, anapiwa kibao na mzazi wake, sema nataka ice cream, sema naomba ice cream, yaani kwa sauti ya juu.
Juu ya.
Imeanzia chini. Tunaambiwa na wanachuoni wanasema al-ilmu fi sighari, elimu inaanzia utotoni.
Mtotoni.
Yaani utotoni ndo rahisi sana kumshepu mtoto kwamba ukubwani atakuwaje.
Akiwa mdogo atakuwaje?
Sasa sisi kama wazazi, kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, mimi ni mtoto wa miaka ya 70 kuja hivyo, wakati miaka 70 mimi ni mtoto, lakini tumekuja katika malezi mazuri kabisa. Mimi nimekulia Tanzania hapa hapa, nimelelewa Tanzania hapa hapa, ni hapa hapa.
Umezaliwa hapa hapa.
Sasa lakini makuzi yangu nimekuwa kuna hali fulani ambayo tulikuwa tunaishi nayo, tukaja kufika mwaka 90 maisha yakabadilika ghafla, na tatizo lilianzia hapo miaka ya 90 kuja hivi.
Ghafla. Naam.
Naomba Bwana Kasesela nikueleze kidogo.
Maisha yetu tulivyokuwa huko nyuma.
Uwanja ni wako huu.
Huko nyuma bana, mimi natokea mkoa wa Kagera. Nilikuwa nikitoka nyumbani kwetu, mimi nyumba ya mzee wangu ilikuwa ni shambani kidogo. Mimi natoka wilaya ya Muleba, Nshamba.
Kabisa, polini kijijini.
Umeona, kijijini kabisa kwa kina Wilson Masilingi. Ndio alikuwa mbunge wangu miaka ya nyuma.
Masirika.
Umeona? Sasa nikitoka kijijini kuja hapo mjini ndio kuna madrasa. Nimeanza madrasa kabla kuanza shule ya msingi.
Yeah.
Angalia wazee wetu walivyokuwa, future yao kwamba watoto wao waje kuwaje.
Kuwaje? Yani anamshape.
Nimeanza madrasa, nimepelekwa madrasa nikiwa Bukoba huko kijijini, sijaanza darasa la kwanza. Nimepelekwa madrasa. Sasa tunatokaje madrasa nini nyumbani kuja madrasa? Kijijini kwetu ilikuwepo gari moja ya padri.
Ndio inakupeleka madrasa.
Ndio nanipeleka madrasa. Ndio nataka nikueleze yani Tanzania ya wakati ule.
Umeona?
Alafu baadaye tukaja kushangaa Tanzania ikabadilika miaka ya 90. Nataka uone jinsi tulivyokuwa na ule umoja ule.
Umoja wa kutojali wewe kabila gani, dini gani.
Ehe. Bwana Kasesela, padri yule alikuwa Katoliki. Nakumbuka. Kwa wale wa umri wangu watakuwa wanamjua huyo padri ni nani, maana walikuwa mapadri zamani wanakaa muda mrefu vijijini.
Sana sana sana.
Alikuwa amesha kwa wakati ule alikuwa ni mzee, kashakuwa ni mtu mzima.
Mtu mzima.
Padri yule mimi nilikuwa na dada yangu nayemfuata. Tukisikia gari tu linakuja, alo padri, tumwai padri, ehe.
Padri, twende madrasa.
Na juzu yangu juzu amma mkononi, na dada yangu naye ana juzu amma, hatujafikia hata msahafu, tuko kwenye juzu amma.
Amen. Amen.
Akifika tu anasimama. Land Rover hizi, hizo ndio nilikuwa Land Rover ya padri.
109.
Bwana Kasesela, kwa kweli tukiingia ndani ya gari, padri anatoa bazoka. Tena nakumbuka mpaka sasa hivi kuna pipi za zamani, bazoka zile zilikuwa tunaita bazoka wakati ule.
Bazoka zile ukila inanyumbulika ile.
Sijui kama zipo sasa hivi. Basi anatupatia mimi na dada yangu. Lakini huwezi kuamini, njia nzima hakuna siku aliwahi kutuambia kuweni wa Kristo au kuweni, yani jambo lolote ambalo la Kristo hajawahi kutuambia.
Alikuwa anaambia na hao wana imani yao wamezaliwa nayo.
Anatupeleka mpaka madrasa pale. Kufika madrasa pale anasimamisha gari, tunateremka. Sijawahi kumsikia ustadhi wangu, sikumsikia ustadhi wangu akiniambia kuanzia leo nyinyi kina Mbaraka msipande hilo gari.
Sitaki kuona mnaingia kwenye hiyo gari.
Amini usiamini. Yaani haya ndo maajabu ambayo nataka kuonyesha kizazi hiki. Tanzania kuna wakati imefikia sehemu watu wamebadilika kitabia, kuna matatizo yametokea baadaye.
Lazima tuyarekebishe kabisa.
Hiyo ni mimi tunazungumzia kama Mtanzania, mimi hapa Sheikh Mbaraka anayezungumza. Alhamdulillah, sijamsikia mwalimu wangu wa madrasa akinikataza usipande lile gari.
Akimsema yule na pande gari.
Kwa nini? Kwa sababu hilo gari la padri. Na hapo anaenda wapi? Alikuwa anaenda kwenye parokia ya Nshamba. Pale kuna kanisa, kulikuwa na shule ya msingi inaitwa Nshamba Extended, ilikuwa iko chini ya kanisa. Sio chini ya serikali, ya kanisa.
Ya kanisa.
Na kuwepo na shule nyingine pale, ni ya kanisa. Yule bwana anapita na sisi tunasoma dini hapa. Alhamdulillah, baadaye ni ndo nikaanza miaka ya 80 nikaanza shule ya msingi. Tumekuwa hivyo, baadaye nikaja kwa dada yangu Mwanza. Mwanza pale nikawa nasoma shule lakini nasoma na dini.
Naam.
Nasoma shule na naenda shuleni lakini narudi kuna muda tulikuwa tunarudi saa 8 sisi.
Kuja mara nyingi saa 8 kengele ishagonga uko nyumbani.
Bwana Kasela nazungumza hivi ili uone kwamba utagundua kwamba tulipokosea ni wapi.
Sehemu ambayo tulipoanguka, tulipojikwaa.
Mimi leo unakuja kuongea na mimi kwa sababu nimepikwa hivyo na Tanzania iliyokuwepo zamani. Ndio imenitengeneza mimi hivi leo tunaongea pamoja. Nikitoka shule saa 8 narudi nyumbani na kula na nini napumzika kidogo, saa 10 madrasa.
Kwenye elimu.
Nasoma dini. Baadaye nilipomaliza la 7 nikaletwa huku Islamic Center.
Sasa
Kuna Wamisri walikuwa wa miaka hiyo.
mkuja wameweka aliwaalika.
Mzee Nyerere alipewa aliwalika Chang'ombe pale ambapo mlisikia nani karibu na Kibasila pale. Basi miaka ile pale palikuwa na wa Misri wameweka chuo chao pale, kina mpaka na hospitali ilikuwepo pale ndani.
Najua.
Madaktari ni wa Misri. Yaani hapo nataka kukupa picha ya jinsi nchi ilivyokuwa ikienda kimahusiano na nini.
Enzi hizo.
Lakini hospitali ile ina haitibii Waislamu peke yao.
Wote.
Watu wa Temeke walikuwa inaitwa BAKWATA. Waliita jina la BAKWATA, BAKWATA.
Nendeni mkatibiwe BAKATA pale, nendeni mkatibiwe BAKWATA.
Nendeni katibiwe BAKWATA miaka hiyo. Kwa hiyo nataka niwaambie vijana ambao waone tulipotoka huku tulikuwa tunaishije. Basi kwa nikasoma pale, nikamaliza pale mwaka 90 dini. Lakini kwa bahati mbaya kipindi hicho walikuwa wapeleki watu Misri. Kwa kuwa kuna tatizo kidogo, kwa vijana wa Tanzania walikuwa wamefungiwa kwenda kusoma Misri.
Nje ya nchi.
Kabidi nibaki hapa. Hapa hapa nikawa nasoma kwa mashehe mbalimbali dini. Sasa nikiacha historia hiyo, tulivyokuwa tukiishi sasa kijamii, kwa kweli tulikuwa tutengani kwamba huyu nani huyu nani, tulikuwa tuko vizuri tu.
Wanani.
Mitaa ya Magomeni Kasesela mwezi Ramadhani ukipita shekhe wangu hawaulizi wewe Muislamu Kristo kula futari, piga uji hapo.
Mkristo karibu. Na mimi nafungaga.
Tunaishi kwa umoja kabisa.
Amen, amen, amen.
Tukaenda hivyo. Shekhe wangu nilipata kazi Arusha, hotel business, na Waarabu wa Loliondo walikuwa kule miaka hiyo. Kwa hiyo nikapata kazi kwao. Kwa nikakaa kule karibu miaka 6. Nilivyorudi huku, kurudi Dar es Salaam, hapo kama unavyojua tena mfumo umebadilika, kuna English medium. Yani mambo ya elimu sasa ikawa sasa tumetenganishwa sasa hapo, sio kama zamani watu wanasoma Jangwani, wanasoma Azania, sio wanasoma wapi Muhimbili.
Tunaanza kutenganisha sasa. Azania.
Muhimbili pale wamesoma Wahindi na Waarabu pale.
Ndio shule yangu mimi ya msingi.
Ndio umesoma pale. Basi utasema nasema ukweli. Tulikuwa na umoja wetu.
Hawa matajiri wote unaowajua jua hapa mjini hawa nimesoma nao pale.
Umesoma nao. Sasa mimi hapa nimecheza mpira na hawa kina nani hawa Abdallah Munifu wale, umeona kina Swale Akrabi, kina nani, nimecheza nao mpira kwa timu ya Nasri hapo, timu ya Waarabu.
Wale ndio walikuwa wanafunzi wenzangu Muhimbili.
Lakini tunako pamoja, hakuna ubaguzi. Yaani hapo nataka kuonyesha sura ya nchi yetu ilivyokuwa. Vijana tunapendana, Waswahili, watu weusi na alhamdulillah.
Hujali nani ni nani.
Lakini nilivyorudi sasa nikakuta tayari umoja umeondoka. Ikawa watoto hawa wanapelekwa na gari mashuleni. Kasela umeniambia tuzungumze kwa uhuru.
Inshallah zungumza ndio khairi yenyewe.
Ehe, tuzungumze kwa uhuru kabisa.
Wao wanaenda na gari, sisi tunasubiri UDA na kamata.
Asa tukaona kwamba kuna kitu ambacho marhaba. Mwisho wa siku nikasikia kuna neno ambalo limetokea, wanasema kuna Kayumba, kuna sijui nani nani. Hapa kuanzia miaka hiyo 90 na hiyo familia zikaanza kusomesha South Africa, familia zikaanza kusomesha Nairobi, familia zikaanza kusomesha Uganda. Babies class unampeleka mtoto Uganda.
Nganda kweli.
Mimi nataka nizungumzie huko kabla sijazungumzia hata vijana hawa. Hawa ni matokeo tu.
Kwa sababu hawa ndio waliolelewa na hawa waliosoma huko.
Marhaba. Wako wengine wamesomesha Ulaya kabisa. Mtoto babies class anapelekwa kule kusoma Marekani, Uingereza, wapi.
You are right.
Lakini mimi binafsi nilivyoona hali kama Mungu wangu, sasa hawa Watanzania wakirudi hivi nchi itakuwaje?
Ni Watanzania kweli?
Nilikuwa nawaza ni kwa baadaye mimi binafsi tu, hivi nchi sasa itakuwaje? Tanzania hii ina watoto wamelelewa South Africa, kuna watoto Canada, kuna watoto Misri, kuna watoto yani mkorogo huu, na kuna watoto wa Kayumba hasa hawa
Ambao ni wenyeji.
ambao ndo wenyeji. Lakini pia kuna watoto wa tajiri na mtoto wa maskini.
Bado unawatenganisha.
Elimu yao hawa hawezi kulingana.
Sio sawa.
Hata wanapokutana chuo kikuu, hawa watoto wawili, mtoto wa bilionea na mtoto wa mkulima huko kijijini, kwa sababu huyu alitengenezwa katika hali ya loko, yani masomo yake alivyo hivi ya chini, uelewa wake zaidi pia itakuwa ni mdogo.
Yalikuwa ya hali ya chini. Naam.
Basi ikaja hivyo, kwa kweli watoto hawa wamekuwa hasa, lakini ikaja nyenzo simu hizi, teknoloji ikakua, vijana hawa ni wasomi, watu wa IT wakawa wengi. Mwisho wa siku sasa watoto kutokana na jinsi ulimwengu tuliowaonyesha, tukasahau huku mila na desturi zetu. Yani tulitaka maendeleo, ni vizuri tu, kila mmoja anataka asomeshe mtoto wake asome vizuri, lakini anasoma wapi?
Awe mzuri. Ana abandon culture wanaita.
Umeona eh? Kwa hiyo tukajikuta kusema ukweli mpaka hapa ndani tuanza kushangaana kitabia, watu wakaanza, tukawa na makundi, hawa ni hivi, hawa ni hivi.
Yani
Lakini ilikuja mpaka kwenye dini, mpaka kwenye dini ile hali ya kule ya padri, ya kupanda gari la padri, hali ikabadilika.
Naam.
Mimi nakuja Dar es Salaam naanza kushangaa, nasikia eti kuna swala la udini. Sasa mimi kwetu mbona ilikuwa hakuna?
Hakuna.
Huyu naanza kusikia huyu Muislamu, huyu si mambo gani? Lakini kumbe yameletwa hayo, watoto wetu wametoka wameenda kwenye nchi zingine, Wakaona maisha yao wanavyoishi, wanasema kwamba yule Muislamu, yule Mkristo, yule nani, ambavyo Tanzania yetu sisi tulikuwa hatuna hayo.
Hatuna hiyo. Hatuna.
Kasesela, mimi nimeenda Saudi Arabia nikakutana na Msiria mmoja, alikuwa kwenye umra pale Makka. Akaniuliza wewe unatokea nchi gani? Nikamwambia mimi natokea Tanzania. Kumwambia hivyo akasema Tanzania iko wapi? Nikamwambia iko East Africa. Ah, ehe, vipi nchi yako ni dola Islamia, ni dola ya Kiislamu? Nikamwambia hapana, sio nchi ya Kiislamu.
Hapana.
Kwa hiyo mnaishije? Naomba tunaishi vizuri tu. Nikasema nchi yetu ina makabila karibu 100 na.
120 na kitu huko.
Akaniambia wallahi haramu alaika, anaambia kwa Kiarabu haramu alaika. Mnaishije? 100 na. Akamwambia kila mtu ana kabila lake tu. Na dini, nikamwambia dini ziko tofauti, Ukristo si nini, wako wa kila aina.
Buddha, Hamna anayejali nani anaishije.
Tunaishi vizuri. Nikamwambia ya akhi, uko kwenye nyumba ya kupanga, Mkristo anakugongea, ustadhi vipi subuhi uswali leo? Mbona umelala sana bwana?
Anakuamsha ili wewe uende uwai.
Namwambia hivyo. Hiyo ilikuwa 2018, maneno hayo nayazungumza. Kumbe sijajua Tanzania huko mbeleni tunapokwenda sio ile inayohadisia Saudi Arabia.
Siko.
Kwa hiyo ndo nakuja hapo Kasesela. Ni kwamba nchi yetu, nimetoa story yote hii msikilizaji aweze kujua kwamba tulipotoka tulikuwa tunaelewana, tulikuwa hivi. Hata kama kutakuwa kuna watu ambao walikuwa wanatengeneza mazingira
ya kuleta
yani bomu lilipuke baadaye. Mimi naweza kusema hii hali imeanzia mwaka 90. Kwa mimi, yani sura, yani sababu mimi mzaliwa hapa hapa.
Kavurugu vurugu
Miaka 90 kuja hivi ndo mpango huu umeanza. Mimi naweza kuambia hivi.